Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allah taala leo tutaanza kitabu At-Talkhis Al-Musawwar لصفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها، صلوا كما رأيتموني أصلي، تأليف العلامة المحدث محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. Kitabu hiki ni mukhtasari wa sifatu salah ya Sheikh Al-Albani ambayo tumeimaliza leo asubuhi, na wakati huu baina ya adhana na iqama sala ya dhuhuri tutakuwa tunasoma kitabu hiki ndani ya siku kadhaa insha Allah. Tutatangaza siku hizo maalum. Sheikh anasema bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, hakika himdi ni zake Allah, sifa nzuri taja nzuri ni zake Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu, tunamhimidi Allah na tunamtaka msaada yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nastaghfiruhu, na tunamtaka msamaha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, tunajikinga kwa Allah kutokana na shari za nafsi zetu. Tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala min shururi anfusina, kutokana na shari za nafsi zetu. Wa min sayyiati a'malina, na kutokana na mabaya ya amali zetu, ya matendo yetu. Mayahdihillahu fala mudhilla lahu, yule ambaye Allah atamuongoza hapana wa kumpoteza. Wa mayudhlil fala hadiya lahu, na yule ambaye Allah atampoteza hapana wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudilia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika lah, mmoja hana mshirika yeye. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudilia hakika Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Amma badu, ama baada, faqad iqtaraha alayya, kwa hakika wamependekeza juu yangu, kwa hakika wamependekeza juu yangu aktharu min akhin au sadiqin, wengi katika ndugu au rafiki. Aktharu min akhin au sadiqin, wengi katika ndugu au rafiki. Wametoa pendekezo gani? An aquma bitalkhisi kitabi, nisimame juu ya kukifanyia talkhis, kukifupisha kitabu changu, sifatu salati nabi min at-takbiri ila at-taslim kaannaka taraha, sifa ya sala ya mtume kuanzia kwenye takbir, takbiratul ihram mpaka kwenye salamu kama vile unaiona swala. Kwa hiyo wamependekeza hivyo, wa ikhtisarihi, na wamependekeza nikifanyie mukhtasar, nikifupishe. Wa taqribi ibaratihi, na wamependekeza nikikurubishe sentensi zake, nizikurubishe sentensi zake, ibara zake, ila ammati nasi, kwa watu wote. Walama raaituhu iktirahan mubarakan, na pale nilipoona ni pendekezo lenye baraka. Walamma raaituhu iktirahan mubaraka, na pale nilipoona ni pendekezo au ni rai ambayo ina baraka. Wakana muwafiqan, na ikawa rai hiyo, pendekezo hilo linaafikiana lima kana yajulu, na yale ambayo yalikuwa yakizunguka. Lima kana yajulu, na yale ambayo yalikuwa yakizunguka fi nafsi, kwenye nafsi yangu, min zamanin baid, tangu siku za nyuma. Kwa maana yake Sheikh alikuwa akilifikiria jambo hili muda mrefu sana, sawa. Kwa hiyo rai ile ikafikiana na yale ambayo kana yajulu fi nafsihi, yalikuwa yakizunguka kwenye nafsi yake. Shajjaani dhalik, likanipa ushujaa hilo, yani rai hiyo ikanipa ushujaa.
Ala an aqtati'a lahu, juu ya kuwa nikate kwa ajili yake. Ala an aqtati'a lahu, juu ya kuwa nikate kwa ajili ya kazi hiyo, min wakti, katika wakati wangu. Kurasa wa 8. Ala an aqtati'a, juu ya kuwa nikate, lahu, kwa ajili ya kazi hiyo, min wakti, wakati wangu, almuzdahimi, ambao umesongamana, almuzdahimi, ambao una msongamano au umesongamana au una msongamano, bikathiri min al-a'mali al-ilmiyya, na nyingi kazi za kielimu, bikathiri, na nyingi, al-a'mali, kazi za kielimu. Fabadartu ila tahqiqihi, nikafanya haraka kulihakiki hili, hasba taqati, kwa kuendana na uwezo wangu, hasba au kadri ya uwezo wangu, wa juhudi na juhudi yangu, hasba taqati, kadiri au kiwango cha uwezo wangu, wa juhudi na juhudi yangu. Lakini yasema saila lilmaula, huku nikimuomba almaula, kipenzi chetu Allah subhanahu wa ta'ala, ayaj'alahu khalisan liwajhihi, aifanye hii kazi ni takaso, ni safi kwa ajili ya uso wake. Khalisan ni safi, takaso, liwajhihi, kwa ajili ya uso wake. Wayanfaa bihi ikhwani almuslimin, na anufaishe kwa hii kazi. Wayanfaa bihi, na anufaishe kwa hii kazi, almuslimin, waislamu, au anufaishe kwa hii kazi waislamu. Waqad awradtu fihi ba'd alfawaidi, na kwa hakika nimeweka ndani yake baadhi ya faida. Waqad awradtu, na nimeweka, fihi, ndani yake, baadhi alfawaidi, baadhi ya faida, azaidati ala sifa, zinazozidi sifati sala. Nimeweka kwenye kitabu hiki faida ambazo zinazidi kwenye kile kitabu. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kwa wale waliosoma kitabu kile tulimaliza leo, hapo kuna faida nyingi sana. Sawa Abu Ahmad? Kwa sababu atasema hapa tanabatu laha, faida ambazo nimezinduka kwayo, tanabatu laha, nimezinduka kwayo, wastahsantu dhikraha, na nikapendekeza kuzitaja, fi athnai talkhis, wakati wa talkhis, wakati wa kufanya talkhis, kufanya mukhtasar. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo ameziona baadaye akapendekeza azitaje kwenye kitabu hiki. Wa awradtu fihi ba'd alfawaid zaida, nimetaja ndani yake, nimeweka ndani ya kitabu hiki faida ambazo ni zaidi au ziada juu ya kitabu kile cha sifatu sala, tanabahtu la, ambazo nimezinduka kwa hizo faida, wastahsantu dhikraha, nimependekeza kuzitaja, fi athnai talkhis, wakati wa talkhisi hapo. Kama unitu inayatan khassa, kama vile nilivyotilia ihtimamu khassa, yaani kuna ihtimamu nimetilia maalum khassa, kama nilivyotilia ihtimamu khassa maalumu bisharhi baadhi al-alfadhi, kusherehesha baadhi ya matamko. Kwa hiyo atasherehesha baadhi ya matamko alwaridati fi baadhi aljumali, yaliyokuja kwenye baadhi ya sentensi, alwarida, yaliyokuja fi baadhi aljumali, kwenye baadhi ya sentensi, alhadithia wal adhkar, kwenye hadithi na adhkar. Kwa atasherehesha baadhi ya faida, baadhi ya maneno kwenye hadithi na adhkar, ambapo jambo hili hakulifanya. Waja'altu lahu anawina raisatan, na nimeweka kwenye kitabu hiki unwani mama au ongozi, nimeweka unwani mama, nimeweka unwani ongozi, yani zitatuongoza sisi. Wa ukhra kathiratan janibiyya, na nyingine nyingi za pembezoni, janibia, za pembezoni au za pembeni. Wa ukhra, na nyinginezo, kathirata, nyingi, janibia, za pembeni, tawdihia, zenye kuweka wazi. Wa awradtu tahtaha masaila alkitabi biarqam mutasalsila, wa awradtu tahtaha, na nimetaja chini yake, chini ya vitabu, chini ya kitabu nimetaja masaila alkitab, masala ya kitabu, biarqam mutasalsila, kwa namba Kwa mtiririko. Wasarahtu bijanibi kulli mas'ala, na nimeweka wazi au nimeanika au nimeyaweka wazi bijanibi kulli mas'ala, pembeni kila mas'ala, pembeni mwa kila mas'ala, bihukmiha, hukumu yake. Na nimesarih, nimeweka wazi bijanibi kulli mas'ala, pembeni mwa kila mas'ala, bihukmiha, hukumu yake, min rukunin au wajib, iwe ni rukun ni nguzo au ni wajib. Kwa hiyo kila masala kitaja anataja nguzo, hii ni wajib au ni nguzo. Wama sakattu an bayani hukmihi, na kile ambacho nimekinyamazia kubainisha hukumu yake, fa huwa minas sunan, basi hiyo ni katika sunna. Kwa hiyo atapofika mahala ameacha kutaja hukumu ya jambo, basi ni sunna. Wa baadha qad yahtamil, na baadhi yake, yani sehemu nyingine ambazo hajataja, qad yahtamil, inaweza kawa kuna ihtimali alqawli bilwujub, qawli ya wajibu, waljazmu bihadha, yani kunaweza kuwa kuna wajib au ni sunna. Kisha akasema waljazmu bihadha, na kukata kwenye hukumu kwenye haya mambo, au dhaka au yale, yunafi tahqiq, kunapingana na uhakiki wa mambo alilmi ya kielimu. Wewe nimeacha ima kwa sababu ni sunna au nimeacha kutaja hukumu yake kwa sababu baadhi yake ina ihtimali, ima iwe ni wajib au iwe ni sunna. Waljazmu bihadha, na kukata kauli kwenye haya mambo ambayo yana ihtimali huku na huku ni wajibu au sunna, au dhaka kwenye yale ya mwanzo na haya ya pili, yunafi tahqiq alilmi, panapingana na uhakiki mambo ya kielimu. Kisha akasema warukunu huwa ma yatimu bihi shay. Nini nguzo? Nguzo ni kile ambacho huwa ma, ni kitu ambacho yatimu bihi, hutimia kwayo. Huwa ma ni kile ambacho yatimu bihi, hutimia kwayo, ashay'u, kitu kingine. Alladhi huwa fihi, kitu ambacho ndani yake ipo nguzo. Alladhi huwa fihi, ambapo hiyo nguzo huwa fihi, iko ndani yake. Alladhi huwa fihi, ambayo ipo ndani yake. Wayalzamu min adami wujudi, na inalazimu min adami, kule kuto wujudi kuwepo. Wayalzamu, na inalazimu min adami wujudi, kuto kuwepo kwake hiyo nguzo, butlanu ma huwa rukunun fihi, kubatilika kile ambacho hiyo ni nguzo ndani yake. Butlanu ma huwa rukunun fihi, kubatilika kile ambacho hiyo ni nguzo ndani yake. Karukui mathalan, kama rukuu mfano, fi sala, ndani ya sala, fa huwa rukunun fiha, ni nguzo ndani ya sala. Yalzamu min adamihi butlanuhu, inalazimu kukosekana nguzo kubatilika sala. Wa shartu karukuni, na sharti ni kama nguzo, illa annahu, yani sharti ni kama nguzo, ikikosekana sala inabatilika. Illa annahu yakunu kharijan, isipokuwa sharti linakuwa nje ya sala. Ama huwa shartu fihi, kile ambacho ni sharti ndani yake, yani sharti iko nje ya sala. Kal wudhu'i mathalan, kama udhu kwa mfano, fi sala, ndani ya sala, fala tasihu biduni, sala haiwezi kusihi pasina ya udhu. Walwajibu huwa ma thabata al-amru bihi fi alkitabi au as-sunna. Nini wajibu? Asema na wajibu huwa ma thabata al-amru bihi, ni kile ambacho imethibiti amri kwayo, yani maamrisho hicho kitu kimethibiti. Huwa ma thabata, ni kile ambacho thabata imethibiti al-amru bihi, kuamrishwa kwayo. Kila ambacho imekuja amri ni wajibu. Fil kitabi au sunna, kwenye kitabu au sunna. Wala dalila ala rukuniyatihi, kisha pakawa hapana dalili ala rukuniyatihi, juu ya urukunia wake, yani nguzo wake. Hakuna dalili kwamba hiki kitu ni nguzo. Au shartiyatihi, au hakuna dalili kwamba hiki ni sharti. Kwa hiyo itakuwa ni wajibu. Wa yuthabu fa'iluhu, atapewa thawabu mfanyaji atakayefanya wajibu. Wa yuaqabu tarikuhu, la taadhibiwa yule aliyeacha, illa liudhur, isipokuwa kwa udhur. Ibaki hivi kwa sababu tambihi hapa, lakini wa mithluhu, na mfano wake, alfardhu faradh, yani mfano wa wajibu ni faradh. Wa tafriqu bainahu wa baina alwajib, Na kutofautisha baina yake, yani baina ya faradhi na baina ya wajib, istilahun hadithun, ni istilahi, ni makubaliano yaliyozuka, la dalila alayhi, hapana dalili juu yake. Wa mithlu alfardh, na mfano wake faradhi, watafriqu bainahu wa baina alwajib, kutofautisha baina ya faradhi na wajib, istilahun hadithun, istilahi iliyozuka, la dalila alayhi. Wa sunnatu, na sunna, ma wadhaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alayhi, ni kila ambacho amedumu Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake. Ma wadhaba an-nabiy, ni kile ambacho amedumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alayhi, juu yake, juu ya kukifanya. Kila alichodumu Mtume sallallahu kukifanya inaitwa wajib, inaitwa sunna. Min al-ibadati daima, katika ibada daiman, yani muda wote alikuwa akidumu kufanya, daiman, muda wote, daima, au ghaliban, au muda mwingi alikuwa akifanya, hiyo inaitwa sunna. Walam ya'mur bih, na akawa hajaamrisha kwayo, amra ijabin, amri ya kulazimisha. Walam ya'mur bihi, na hajaamrisha hilo jambo, amra ijabin, amri ya kulazimisha. Wayuthabu fa'iluha, sunna anapewa thawabu mfanyaji, wala yuaqabu tarikuha, wala haadhibiwi mwenye kuacha. Wala yuaqabu tarikuha, wala haadhibiwi mwenye kuacha, wala yuatab, wala hakemewi, wala hakemewi. Wa amma alhadithu, ama hadithi alladhi yadhkuruhu ba'd almuqallidin, ambayo wanaitaja baadhi ya wenye kufuata fuata. Ama hadithi ambayo yadhkuru, wanaitaja hiyo hadithi baadhi ya almuqallidin, wenye kuiga na kufuata, wao hawasomi, wanaiga tu na kufuata. Maazuwan ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kuiegemesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hali ya wanaiegemesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man taraka sunnati, kwamba Mtume amesema atakayeacha sunna yangu, lam tanaluhu shafaati, haitompata yeye shafaa yangu. Fala asla lahu, haina asli hadithi, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume alayhi wasallam. Wama kana kadhalika, na kila ambayo itakuwa ni hivyo. Wama kana kadhalika, na kila ambayo itakuwa ni hivyo, yani ni hadithi ambayo haijasihi, fala yajuzu nisbatuhu ilayhi sallallahu alaihi wasallam, haitajuzu kuinasibisha kwake sallallahu alaihi wasallam. Khashyata taqawuli alayhi, kuhofia kumsemea yeye uongo. Khashyata, kuhofia, ataqawuli alayhi, kumsemea uongo juu yake. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, kwani hakika amesema Mtume sallama, man qala alayya, atakayesema juu yangu. Man qala alayya, atakayesema juu yangu, ma lam aqul, kile ambacho sijakisema, ma lam aqul, kile ambacho sijakisema, faliyatabawa maq'adahu minan nar, faliyatabawa, basi ajiandalie makazi yake, maq'adahu, makao yake au makazi yake, minan nari, ni motoni. Tubalance hapo leo, tubalance kidogo, alafu kesho tutasoma kawaida dakika 10 kwa sababu mukaddima. Wa inna min nafilati alqawli, na hakika miongoni mwa ziada ya kauli. Wa inna min nafilati alqawli, na hakika miongoni mwa ziada ya kauli ya maneno, an adhkura annani, ni mimi nitaje kwa hakika mimi, an adhkura, nitaje, annani, hakika mimi, lam altazimi fihi, sijajilazimisha kwenye kitabu hiki, lam altazimi fihi, sijajilazimisha kwenye kitabu hiki, tabaan li asli, kufuata ile asili yake, yani kufuata kitabu chenyewe cha asli, madhhaban muayyanan, sijajilazimisha na madhehebu maalum, min almadhahib alarba, katika yale madhehebu manne, almatbua, yenye kufuatwa. Wa inna ma salaktu fihi, na hakika si vingine nimepita ndani ya kitabu hiki. Wa inna ma salaktu fihi, nimepita ndani ya kitabu hiki, maslaka ahli alhadithi, mapito ya watu wa hadithi.
Maslaka ahli alhadithi, mapito ya watu wa hadithi. Alladhina yaltazimuna al-akhdha, ambao wao wanajilazimisha. Alladhina yaltazimuna, ambao wao wajilazimisha, al-akhdha bikulli, kuchukua kila ma thabata anhu sallallahu alayhi wasallam, kilichothibiti kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam, min alhadithi, katika hadithi. Watu wa hadithi ndio wako hivyo. Walidhalika kana madhhabuhum aqwa, na kwa sababu hiyo ikawa madhehebu yao ina nguvu zaidi. Walidhalika kana madhhabuhum, na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kuchukua hadithi, ikawa madhehebu yao ina nguvu mno, min madhahibi ghairihim, kuliko madhehebu ya wengine. Min madhahibi ghairihim, kuliko madhehebu ya wengine. Kama shahida bidhalika almunsifun, kama walivyolishuhudia hilo watu wenye insafu, watu wenye uadilifu. Min kulli madhhabin, katika kila madhehebu. Minhum, miongoni mwao, al-allamatu Abul Hasanati al-Laknawi al-Hanafi al-Qail, wanachoona madhehebu ya Abu Hanifa, anasema wa kaifa la, vipi isiwe hivyo? Yani vipi isiwe watu wa hadithi ndio wako karibu na haki? Wa hum warathatu nabii sallallahu alaihi wasallam, na wao ni warithi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, haqqan, kwa haki. Wa nuwabu shar'ihi, na ni manaibu wa sharia yake, sidqan, kwa ukweli. Hasharana Allahu fi zumratihim, atukusanye Allah kwenye jopo lao, kwenye kundi lao, atukusanye Allah ndani ya kundi lao. Wa amatana ala hubbihim, na atufishe juu ya mapenzi yao, wa siratihim, na sira yao. Wa rahima Allahu al-Imama Ahmada, na Allah amrehemu Imamu Ahmad ibn Hanbal, idh qal, pale aliposema dinu nabii Muhammadin akhbaru, dini ya nabii Muhammad sallam ni akhbari, ni hadithi. Neema almatiyatu, ambayo ndiyo neema ya mwenye kusafiri safari nzito. Lilfata atharu, kwa kijana kufuatilia athar. Neema almatiya, neema ya safari nzito, lilfata, kwa kijana, yani bora ya safari. Neema almatiya, neema ya safari nzito, lilfata, kwa kijana, atharu, ni kusafiri kwa ajili ya athar. La targhabanna anil hadithi wa alihi, usikae mbali kutokana na hadithi, yani usiziache hadithi. La targhabanna anil hadithi wa ali, usikae mbali na hadithi na watu wa hadithi. Farrayu laylun, kwani rai za watu ni usiku, ni giza. Wal hadithu naharu, na hadithi ndio mwangaza, ndio mchana. Kwa hadithi ni mwangaza. Wala rubama jahila alfata, na huenda akawa mjinga kijana. Wala rubama jahila alfata, na huenda akawa mjinga kijana. Athara alhuda, na athari za uongofu. Wa shamsu bazighatu, lakini jua likawa limetoka limechomoza. Laha anwaru, likawa lina mwangaza. Kwa hiyo mukaddima huu ameutaja na akamalizia na mashairi haya al-Imam Ahmad, kama alivyosema Dhahabi, kama alivyosema al-Imam Ibn Qayyim. Al-ilmu qala Allah qala Rasul, elimu ni amesema Allah, amesema Mtume. Qala as-sahaba hum ulul irfan, amesema masahaba wao ndio wenye ujuzi na utambuzi. Hii ndio elimu. Mal ilmu nasbuka lil khilafi safa, elimu si wewe ukiambiwa qala Allah wasema amesema fulani, kama wanaosema baadhi ya watu. Hii sio elimu. Baina rasuli wa baina ra'i fulani, baina ya mtume na rai za watu. Waambiwa qala Allah qala rasul qala sahaba, sema mashehe zetu wamesema bana. Huyu hana nuru ya imani, hana nuru ya imani. Billahi tawfiq. Kwa hivyo leo tumevuta kwa sababu mukaddima, ili tusipoteze ile utaratibu, tumalize mukaddima kuanzia kesho, tutakuwa kidogo kidogo, dakika 10 dakika 10 dakika 10 mpaka tumalize kitabu hiki. Kitabu ni muhimu. Jazakumullahu khair.